Ambao huwa unanibeba ama liko na uwezo ambao huwa unanichochea kusonga mbele katika jina la Yesu Kristo. Nani wa keyboard hapa sasa? Sasa anafanya nini? Haleluya. Amen. Hatufai kuachilia keyboard kwa sababu tuko katika eneo tu la worship. Jina la Bwana litukuzwe. You know, this is the only thing that we can do to God. Imagine vitu zote tunafanya kwa kanisa ni zetu. Tupike chakula tukule. Tununue drum set tujichezee. Sasa vitu ya Mungu tu ni nini? Tukijenga kanisa kubwa ni yetu sisi ndio tukinunua viti ni zetu bado. Ni sisi tunakalianga. Hata tukisema ni za Mungu ni sisi tunakalianga. Tukinunua kamera ni sisi tunajiona. Lakini worship ni ya Mungu. Imagine in a whole service it's only worship ndio Mungu anachukuanga. Hata sadaka zinaturudianga tu. Only worship. Imagine your sacrifice of worship is very, very important because it's the only one that God takes. Because Mungu kama angekuwa na njaa surely hata angekuambia. It's needless kuja kuambia ati niko na njaa. Ataenda hapo ye mwenyewe, hata hatapeleka. Anaweza kula nyama yoyote, anaweza kula ya ndovu, anaweza kula ya twiga, ya pomba mwiko yoyote kama kuna. Na ye mwenyewe hata kuambia tukuje unisaidie kushika buffalo, ye mwenyewe ataishika kwa hiyo mlima ichinje mwenyewe na mkono moja na yachome na akule. Lakini worship, na imagine Mungu akatupatia nafasi mzuri tu, mzuri tu Mungu alitupatia ya kwamba kuna kitu mimi siwezi kujifanyia, nataka nyinyi munifanyie, munisifu tu. Imagine hiyo ingine inakuwaga naweza kufanya, lakini mahali pa Mungu ati kusema oh, mimi ni Mungu mkubwa, nilifanya mambo makubwa, hiyo ni kazi yetu. Alituachia, nimewapatia that opportunity, muwe mnanitukuza, muwe mnaniabudu. So ukituona tukiwa hapa, hatujakuja kuimba nyimbo nyingi, though tutaziimba. It's not about many songs. It's not about dancing so much, eh? But we shall dance. But there's something that we are interfacing with the spirit of life. There is a connection between us, the candle that is in us, and the light of the Father. There is an aura that has been ambayo iko tunafaa kuconnect in that climate. Oh my God. Lebros katos keli rane braski. Let us go on. So ukisikia nimeacha kuhubiri, nimeanza ku worship, na wewe unaanza yako hapo. Hallelujah. One thing, I love you people. I love Emali Church. I love PCCI. I tell you, this is one place I feel home. I feel at home. This is the only place that naenda kuitafuta. Nikiona kama my gadget inapoteza ati haiwaoni, tunakasirisha na nao vibaya sana. Naanza kusearch tena na PCCI Emali, the very recent, because there is a connection between us and you na tunapenda Mungu akitusaidia. I will be speaking about the man of the spirit. The man of the spirit. The man of the spirit. Because kama tutamwabudu Bwana na tumwabudu kwa kweli na tumwabudu pasipokuwa na moyo wa kusikia uzito na kuchoka, somebody must ascend to some place. There is a realm where spirits meet. And this realm, hakuna kuchoka, there's no distance. It's where Your word fails and the spirit takes over. And there are whispers in the spirit, in the heart of man, kwa moyo wa mwanadamu, ambapo Mungu anaweka the strands, the sounds ambazo zitaweza kulingana, ambazo zitaweza kuproduce a vibration that the spirit can only interpret. Yaani moyo wako tu na vibrate, lakini roho anasema huyu abarikiwe, huyu ainuliwe, huyu asaidiwe, huyu apewe, apatiwe neema zaidi. This is such a place. Until where our words will fail, then the interactions of the spirit of life to give us more, hapo hapo ndio kazi inaanzaga. But when you feel you still have more, so tena mpaka wakati yenye itapungua, wakati sasa itakosa, sasa ndio na utaanza kuconnect. Nisikilize. In the book of John chapter number 5. John chapter number 5. Sorry, chapter number 3 and verse number 1. Oh, Jesus. You mwema anastahili. I think Pastor Charles should be standing here. Ndio tukienda tunaweza switch. Chukua microphone ukae, sijui utapaka na kiti huko ama wapi. And then we'll continue. Asante kwa kusurrender kiti. If you are not a singer, don't be sitting there. Just surrender you at that seat to Hallelujah. This is a wonderful night. Sifa zako mpe Bwana. Yu mwema.
Anastahili moyo wangu sifa zote mpe Bwana.
There was a man of the Pharisee named Nicodemus, a ruler of the Jew. You may sit, man of God. When I begin reading, you sit down. When I sing, you stand. This man came to Jesus by night and said to him, Rabbi, we know that you are a teacher come from God. For no one can do these things, these signs that you do, unless God is with you, with him. Jesus answered and said to him, Most assuredly, I say to you, unless one is born again, he cannot see the kingdom of God. Nicodemus said to him, How can a man be born when he is old? Can he enter a second time into his mother's womb and be born? Jesus answered, Most assuredly I say to you, unless one is born of water and the Spirit, he cannot enter the kingdom of God. That which is born of the flesh is flesh, and that which is born of the Spirit is spirit. Tuendelee. Do not marvel that I said to you, you must be born again. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Kwani nimefukuza mtu wa vyombo? Kama ni mtu wa vyombo nimefukuza, unaweza sogewa, kuja na kiti yako pale, ukae hapo, usisikie ibada ikiwa opposite. Sasa nisikilize, kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Nikodemo. Na huyu Nicodemus alikuwa ni mfuasi wa Yesu, lakini kwa siri. Yaani alikuwa anamfuata Yesu siku zote wakati alipokuwa anatembea tembea na wakati alipokuwa anafanya ishara na miujiza. And he was a keen follower of Christ Jesus, a secret disciple. And alipokuwa ameangalia haya, amemwangalia na vile anavyofanya kazi zake, Nicodemus Akaona sitataka kwenda mchana, maana wale wengine wakijua nilimwendea huyu Yesu, kuna vile tu CV yangu haitakuwa mzuri sana. Kuna vile ambavyo watu wale huwa tunakuwa na wataniona ni kama ninapungukiwa, yani naenda kuomba msaada kwa mtu mwenye hajasoma. Lakini akaamua wacha niende usiku. Na alipoenda usiku, nafikiri huyu mtu alikuwa anaitwa John, walikuwa na yeye. John walikuwa na Yesu. Nafikiri John alimsikia Nikodema akimwambia Yesu, kama pengine alikuwa amelala, ni kujifikiria tu. Alikuwa amelala amefungua jicho moja na anasikia vile Nikodema anaambia Yesu. Because angetuandikia kama hangesikia. Ama unaona namna gani? Angetuandikia kama hangesikia. Kwa hivyo akawa anasikiliza tu na anasikia mazungumzo vile alivyo. Akabisha mlango akaingia akasema, "We Yesu, tumeona mambo yale yote umekuwa ukifanya, tumeyatathmini na tumeona haya mambo mtu hawezi kufanya kama hajatoka kwa Mungu. Na isipokuwa ni hao watu wengine wanasema hujatoka kwa Mungu, mimi najuaga, mimi naonaga wewe ile mambo unasomesha hapa hatujasoma kwa syllabus yetu. Syllabus yetu na vitabu zetu hazikubali vitu kama hizo, hazionekanangi. Sasa hii aina yake haijatoka hapa duniani, hii imetoka kwa Mungu. Yesu wakalipoendelea na mazungumzo akamwambia, amina amina nakwambia. Ikaendelea mpaka mahali pa akataka kusema, akawa kuna mambo ya kuzaliwa mara ya pili. Lakini sasa kuna kitu ambacho kilikuja hapo chini. Akaambiwa kilichozaliwa na mwili. Sasa akamwambia, do not marvel that I say to you, you must be born again. Tuendelee. That which is born of flesh is flesh. Ngoja kidogo tu. Turudi hapo juu kidogo. Hapo 7. Turudi 7, mtu wa Mungu. Haya, do not marvel that I said to you, you must be born again. Twende sasa 8. Inasema namna gani? The wind blows where it wishes and you hear the sound of it, but cannot tell where it comes from and where it goes. So is everyone who is born of the Spirit. Oh my God. Mtu ambaye sasa huyu mtu ambaye amezaliwa na Roho, ndio ninataka nikuletee characteristics za mtu amezaliwa na Roho. Ni mtu ako na aina gani? When Jesus talked about the wind, why did Jesus use the wind kama lesson ya kufunza huyu mtu anaitwa Nikodema? Because upepo kuna mambo inabeba, na vivyo hivyo ukitaka kujua mtu wa roho anakaa kama upepo. Leo usiku huu Mungu akusaidie. Mtu aliyezaliwa kwa roho ama ni mtu wa roho anakaa kama upepo. Na tutaangalia hizo characteristics kama saba zinakuwa za upepo, na nikuonyeshe kazi zile zinafanya. Alafu baadaye tutamalizia wakati Mungu alipoleta upepo katika Biblia ni mambo magani yalifanyika, and by the end of it tutaona Mungu akifanya mambo makubwa in Jesus name. So number one, kile ambacho nitasema ya kwamba upepo unakuwaga irresistible. Mtu aseme irresistible. Irresistible. Depending na mahali ulienda shule. Irresistible ama irresistible. Sasa the wind is irresistible and unstoppable. Wacha nikuambie mtu wa Mungu, kama wewe ni mtu wa roho, hauwezi zuilika na huwezi kataliwa. You are not, yani wewe hauwezi pingwa.
Wacha vile watu wanasemaga hapa, oh, kuna generational curses, watu wanashindaga wakiwa hapa wakiimba, oh, ni my grandfather alikunywa pombe sana, hata nikiwa kwa tumbo sijui mama yangu bado tulikunywa hiyo pombe na yeye, sikatai. Lakini kama utashift ukuwe mtu wa roho, wewe ni mtu irresistible. You are unstoppable. Mahali upepo huwa inapita, hakuna kitu kinaizuiliaga. Na kama upepo utazuiliwa na kitu, upepo unaweza pita na anything. Mimi nishaona upepo kibunga kule Marekani kinasukuma mpaka gari kama hii, kinasukuma hata watu. Upepo unasukuma mpaka mabati. Siku moja kule kwetu kanisani, mabati kama haya yamewekwa na J-hooks kama tu hizi, najua ziko very firm, lakini upepo ulisema nataka kupitia hapa leo baada ya ibada. Na wacha nikuambie, vile tu ibada iliisha tu hivi, na upepo nao ukatoa mabati kama 20, mabati kama haya. Uzuri Mungu alisababisha haikuangukia mtu ndani ya kanisa na wala haikukata mtu huko nje, maana ilitolewa yote ikaangushwa upande moja. Upepo ukarejista ukasema nilikuwa napita hapa. Upepo hauwezi kuwa resisted, it is irresistible. You cannot, hauwezi kuupinga, hauwezi kuuzuilia. Upepo hauwezi kusimamishwa. Hivyo hivyo ndivyo nimekuja nikuambie mtu wa Mungu, ukiwa mtu wa rohoni ama mtu wa roho, wewe hauwezi zuiliwa. Na kuanzia usiku wa leo kuna watu ambao wataingia katika kitengo hiki na kiwango hichi cha kutembea na roho wa Bwana ama kuwa mtu wa roho, na hatazuiliwa, hatapingwa tena. Umepingwa miaka hiyo mingine yote, lakini nakwambia kuanzia leo, mtu wa roho alimwambia hivi ya kwamba upepo huvuma upande ule utakako. Kwa hivyo mahali popote ulipokuwa ukitaka kwenda, kuanzia leo, kwa sababu wewe umekuwa mtu wa roho, utaenda hapo katika jina la Yesu. Asante kwa hao wawili watatu. Nyinyi wengine nitakuja next year kuwakumbusha. Hallelujah. Because mtu wa rohoni hata umwekee dunga bado atasimama. Mtu wa rohoni, mtu ambao ni wa kiroho, hata umwekee ukuta bado ataziangusha. Walisema hatuwezi faulu. Walisema aina hii ndio hawawezi kuwa wahubiri kwao. Aina hii ndio hawawezi jinunulia chochote, kwa sababu walituona tumeanguka mahesabu kidogo kule shuleni. Lakini niwacha nikuambie, we are irresistible. We are unstoppable. And this church from today henceforth is going to be unstoppable. Whatever wanted to stop this church will not stop it. I tell you, hapa mahali kunaitwa Emali, this church is unstoppable. It's growing bigger, better and powerful. Hallelujah. Wacha nikwambie, wewe endelea kukaa kwa hii church. Endelea kukaa kwa this congregation. Unajua kuna momentum, upepo, ushaona upepo wa kisulisuli ambao huwa unazunguka. Huwa unazunguka, unaanza pole pole, pole pole, pole pole, halafu baadaye kunakuwa ni upepo ambao unaweza kubeba. Wacha kubeba makaratasi, unaweza beba mabati, unaweza beba yani vitu zingine uzikutage, pata paa la nyumba unalikuta huko. Na vivyo hivyo vile unaona tumeanza hivi, hivyo ndivyo upepo huwa unaanza, kwa sababu sisi ni watu wa rohoni, kuna momentum bado tuna build. And I want to let you know today ya kwamba we are unstoppable. And ngojea tu uone hapa mbele kidogo mambo yale tutakuwa tukisongeza, watu watashangaa, watastuka. Huu ukuta waliangusha namna gani? Watashangaa, watastuka. Hawa watu hii mijengo waliijengaje? Na hapa hatujengagi mijengo. Walifanyaje? Walipataje washirika wengi hapa na hatupatagi washirika? Ni kwa sababu upepo umesema tunapitia hapa. Wacha nikuambie kitu kingine. Unajua upepo unapataga jina kwa kazi ile ambayo huwa unafanya. Kuna upepo kidogo tu ile inapeperusha bendera. Kuna upepo kidogo ya kupeperusha bendera.
Lakini kuna upepo mwingine unaitagwa tornado. Tornado ni hiyo nimesema kisulisuli, tornado. Hiyo inachukua vitu kidogo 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 hivyo hivyo hivyo. Hata unaweza kuja unachukua godoro ama unachukua nguo zako zikiwa kwa kamba unabeba. Number 3, kuna upepo mwingine unaitagwa typhoon. Typhoon. Mtu wa Mungu. Typhoon. Huo upepo unaambiwa kama miaka, kama unatabiriwa kama miezi kama 3. Unaambiwa uko pande za India. Na utafika Indian Ocean mwezi wa 7 tarehe kama 6 hapo na 8. Na mnaanza kuambia watu wale wote wako kwa ocean waondoke hapo. Na wale wako kwa mijengo hapo waanze kuvacate. Kwa sababu huo upepo ukikuja unakujaga na nguvu nyingi za kuangusha, za kubomoa, unaondoa vitu zile zimejengwa hata kwa kingo. Vivyo hivyo ndivyo nataka nikuambie siku ya leo, mtu wa Mungu, tuna graduate. Kama leo tulikuwa kwa upepo ya kupeperusha bendera, tunakuwa tornado. Kama hatutakuwa tornado, tunakuwa typhoon. Jina la Bwana litukuzwe. Hallelujah. The other one is, kwa sababu tutakuwa tuna worship na kuendelea kuomba, kuna mambo tunakuambia hapa ndio uweze Mungu aweze kukusaidia. Kuna kitu kingine hapa. Number 2, the wind is unpredictable. The wind is what? Unpredictable. Biblia imetuambia kwamba no one understands upepo unavuma pande gani na unavuma pande gani. Nataka nikuambie kuna wakati Mungu huwa anasababisha mtu wa kiroho atembee mahali ambapo ako unpredictable. Yaani huyu mtu alikuwa anagojewa ya kwamba kuna mahali atafeli, lakini kumbe hata fail hapo. Kuna mahali alikuwa amegojewa mambo yake yatakuwa na yaani huyu mtu atavunjika ama atavunjika moyo ama atakwisha. Lakini unpredictably unakuwa ya kwamba umepita, umesucceed. Hivyo ndio Yesu alikuwa anamaanisha. Si kila siku watu watakuelewa. Unajua kila watu hapa wanaliaga waeleweke. Watu wanaliaga hapa waeleweke. Oh, mimi najua kuna mtu ananielewa hii dunia. Sasa unataka tukuelewe sisi wote, tukupeleke wapi? Tukupeleke wapi mtu wa Mungu? Na wind is unpredictable. Saa ingine kaa kama mtu mwenye haeleweki. Yaani unaweza kuja hapo ukiongoza maombi, unaingia ndani mpaka watu wanashangaa, huyu mtu ni yule yule ambaye ninamuona akifagia hapa. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani wanakuona vile ambavyo unajitoa kwa Mungu mpaka familia yenu yote inalalamika. Ushasikia? Sisemi ati tufanye mpaka tukose kujulikana tena tunakuwa na mtukue confused. Lakini nasema hivi, kuna kiwango unachoweza kujitolea ama kujitoa mpaka unaona watu wenu wanashindwa kukuelewa. Hey, mimi nilijitoa mpaka my sisters wakakuja kaniambia, hey, John, angalia hii kanisa unaendaga kuna kakitu. Unajua kuna imani zingine, sisemi najua kuna imani zingine, lakini mtu wa roho wakati mwingine si lazima ueleweke kila kitu. Mpaka watu wakikuchunguza hivi wanajua wewe unataka, mpaka ukikuja kwa mlango hivi wanasema, wanakufukuza, wanakuambia mimi najua unataka pesa na sina pesa. Mimi najua unataka msaada na sina msaada leo. Kama ni msaada ya bakuli hakuna, kama ni chakula hakuna. Lakini wanaweza shangaa waone mtu ambaye ni unpredictable. Mtu unpredictable mimi najua, mtu wa kiroho ambaye ni unpredictable namjua. Akuja hata kanisani. Saa hizi unangojea ati akuja kusema nisaidieni, nisaidieni. Unangojea aseme niko na kashida, anakuja kusema nimekuja kushukuru pastor. Unajua watu wa kushukuru si wengi. Nimekuja kushukuru pastor kwa sababu Mungu amenitendea, hata kama sijaona mwisho wa kile ambacho nilikuwa natazamia kuona. Nimekuja leo, nimeamua nikuja nishukuru leo.
Because you are unpredictable. Upepo huwezi jua utavuma upande huu ama utavuma upande ule. Kuwa unpredictable. Kuja watu wakifikiria umechoka, hautaomba kwa kesha, wanakuta umeomba masaa kama 12. Hiyo haingii kabisa. Jina la Bwana litukuzwe. So you are unpredictable. So one of the characteristics of a wind is you are unpredictable. No one understands the direction. Watu wanaweza kukumisjudge, miscalculate, lakini usikuwe na wasiwasi, mtu wa Mungu. Jua ya kwamba hivyo ndivyo upepo huwa nao. Number 3, upepo huwa na kitu kinaitwa undeniable impact. Jina la Bwana litukuzwe. Undeniable what? Impact. Mahali upepo umepitia lazima ujue upepo umepita. Aidha ikuwe sika upepo kana make sense. Lakini upepo ule ambao ni wa kama ule unakuwaga kule Marekani. Ni upepo mgani mwingine mnajua mkali unakuwa Marekani? Ile kibunga tunaitaga aje? Ati? Hizo zikipita mahali lazima mujue zilipita. Kama ni maji na flood, unakuta maji imewekwa kwa ime flood kwa nchi kavu. Yaani upepo ni kumaanisha ya kwamba ukipita mahali lazima uache alama. Vivyo hivyo mtu wa kiroho, tafadhali mtu wa kiroho. Oh my God, mimi nakuombea, naombea hili kanisa likuwe ni kanisa ambalo litakuwa na undeniable impact. Watu wakiangalia hivi wanasema ni kweli kabisa, hii kanisa imekuwa na mabadiliko. Wakiwa watu wadogo, wakiwa watu wachache, tuliwajua vile walikuwa naomba wanajaribu kufanya hapo praise and worship. Unajua sasa hizo itakuwa ati ni worship. Ati walikuwa wanajaribu kufanya praise and worship hapo ya 12 hours. Tuliwajua. Jina la Bwana litukuzwe. Najua kule kwetu mjini katika kanisa letu la Kingdom Seekers lilipoanza, hata watu wako wanaona kama ni serious. Hata wengine walikuwa wanasema walikuwa naita mtume ni kijana. Huyu kijana atachoka, anakuja na moto. Hii ni moto ile ya hii ni ile moto ya kuwaka haraka haraka alafu inakwisha. Alafu inakimbia inaenda. But let me tell you, siku ya leo upende usipende, bado ukikuja pale utaambiwa kuna kanisa inaitwa Kingdom Seekers. Kama umekaa hivi kidogo unaona basi imepita. Ukikaa hivi kidogo unasema hiyo ni yao. Kabla ipite tena unaona Nissan imepita. Hii ni yao tena. Kabla haijapita hivi unaona shule watoto wametokea. Hii shule ni yao tena. Roli inapita hapo kubwa. Kabla haijapita hapo wanapita zile matrakta zile kubwa tena. Nataka nikwambie sisi tumeitwa kwa ajili ya impact. Na nikwambie sisi kwa sababu ni watu wa kiroho tutakuwa na undeniable impact. Mimi nakwambia kitu inawezekana ya kwamba watu wakituangalia hivi kama kanisa watakuwa najua hawa ni watu wa roho kabisa. Kama ni hawa wameweza kuongezeka kiwango hiki mpaka wanahubiri, mpaka wameongezeka, wamejenga mpaka cathedral kubwa kuliko. Unajua hii tulisema siku moja tutakuja kubomoa. Lakini kuna watu naona wanakasirikanga wakisema tutabomoa, wanashindwa tunabomoa ya nini? Kama tutakuwa na impact lazima tubomoe hii church, because watajuaje tuliongezeka? Watajuaje tuliongezeka? Jina la Bwana litukuzwe. Watajuaje tumeongezeka kama hakutakuwa na watu watatoka hapa, watu wakubwa ambao watakuwa wanazalisha makusudi ya Mungu kwa njia ya uinjilisti. Watu wanaokoka huku, watu yani mizimu inaondoka, majini inafukuzwa. Lakini shida ni kwamba upepo wa siku ya leo ule unakuwa kanisani ndio unafukuzwa na jini kuliko sisi tufukuze jini. Jina la Bwana litukuzwe. We must have undeniable impact. Watu wakikuangalia hivi wanaona ni kama pahali tulienda kwa neema ya Bwana. Tulienda kujenga nyumba. Tulipojenga nyumba because hakukuwa wengine, hakuna.
Na wengine wamejenga kama hiyo hapo kwetu, wakaungana watu kadhaa hapo, wakasema wanataka waende waandikishe sijui kwa kaunti ama wapi, waseme kusijengwe nyumba ingine kama hiyo hapo, kwa sababu inaweza angukia nyumba zao kukinyesha. Unasikia argument ati inaweza angukia nyumba zao kukinyesha, kwa hivyo itakuwa ni kama ile issue ya Mai Mahiu. Kwa hivyo waangalie kusijengwe nyumba ingine ya ghorofa. Mtu wa Mungu, utafanya vitu mpaka majirani wanaulizana. Naona hakuna mtu anataka hiyo, lakini wacha nikwambie, kanisa hili litafanya mambo mpaka makanisa jirani wataulizia, je, kwani njia mlifanyaga nini? Nikwambie, unaona siri kama hii, hii si siri ya watu wa kawaida. Siri ya kuabudu masaa 12 si siri ya kawaida. Hii ni siri ya miungu. Miungu tu ndio inaweza kufanya hii kazi, maana mtu wa kawaida amelala. Jina la Bwana litukuzwe. Sisi ni miungu, na kwa hivyo, kwa sababu sisi ni miungu, sisi ni watu wa rohoni, sisi ni watu wa roho. Kwa hivyo tutakuwa na vile kile ambacho tunachotengeneza siku ya leo ni ushuhuda wa kesho tunaunda, na watu watatuangalia na watasema kwa kweli hawa watu si mchezo, hawa watu kuna mahali wametoka na kuna mahali wanaenda, katika jina la Yesu. Number 4, the wind possesses sound. Jina la Bwana litukuzwe. Upepo unakuwaga na sound. Utasikia tu sauti yake, ni vile Nikodemo aliambiwa. Utasikia tu kivuma pande na pande, lakini hauonekani. Leo katika ibada hii ya kumtukuza Bwana, kuna watu Mungu anawapatia sound, anawapatia mgurumo. Kuna kitu utakuwa unasema kinaanza kufanyika. Kuna kitu utaanza kufanya kinatengeneza mgurumo mkubwa. Kwa jina la Yesu Kristo, huduma yako itakuwa na sound. Unajua tena sound inategemea ni nini hiyo inatoa. Unajua kila chombo hapa kina sound yake. Na vivyo hivyo kila mmoja wetu hapa Mungu anaenda kumpatia sound ambao kama ukipeleka kwa jamii yenu ama ukirudi kwa maeneo yenu, oh my God, watu watasema kuna kitu imepita hapa. Kuna kitu ninasikia hapa. Jina la Bwana litukuzwe. The same way this church, I came to tell you ya kwamba this church shall have a sound. Mahali tutapitia tutakuwa na sound. Yaani kutasikika mgurumo ya kwamba kuna watu ambao wanafanya kazi mahali fulani. Watu watasema ukitaka watu wale wanapona magonjwa, enda kwa hiyo kanisa. Juzi tu pastor mmoja alinitembelea akaniambia kwamba mpaka MP alikuwa ni mgonjwa mahali fulani, sitasema ni wapi, lakini aliniambia mpaka jina yake. MP akachukua wahubiri wale wengine na haendi kwa kanisa zao. Akasema nataka nyinyi muungane kama ushirika wa mapastors. Akawachukua wote na convoy, nataka mnipeleke kwa kanisa kamoja kakona hapa chini. Nasikia hao ndio wanaombaga Mungu wa kweli. Mtu wa Mungu, acha nikwambie. Imagine mtu akuje hapa akuulize aje, kuna mtu hapo ni mtume na wewe uko hapo, ujue wewe huonekani. Mtu anakuuliza kuna mtu hapo, mtu anakuambia, anakuita hapo kwa mlango hapo, anakuuliza we, kuna mtu hapo akuje ni mtume na uoni mtu mwingine, na we na anakuuliza kama ujue we huonekani, utambulikani, ujulikani, wewe hauko. Yaani wewe hauko kabisa. Sasa hizo kanisa zingine haziko. Huyu MP anasema kuna kanisa moja ya watu wanaombaga na hiyo kanisa ndio nataka munipeleke. Pastor alipigiwa simu akaambiwa kuna wageni wanakuja kwako. Imagine walikuja tu akawaketisha chini kwa kanisa lake. Kanisa ya mabati, na wengine wamejenga makanisa makubwa ya mawe na haendi huko. Kwa sababu nini? The sound. So what we are doing here, watu wa Mungu, we are producing a sound. Sio hiyo yenye nalia kwa speaker.
Ni sound mzuri. Jina la Bwana litukuzwe. A sound with an impact. Watu watasikia kwamba hapa kuna watu ambapo kuna vipawa ambavyo vinazaliwa. Watu watasikia hapa ya kwamba kuna mahubiri ambayo inabadilisha katika jina la Yesu Kristo. The other one is that the wind possesses strength. The wind possesses what? Strength. Nyinyi wenyewe mshaona upepo ukiendesha mtumbwi. Mnajua mtumbwi ni dau ama ile kameri kabu kadogo. Sasa hiyo upepo wakati na vitambaa inaitwa makasia, si matusi, inaitwa makasia, zile mavitambaa za kusukuma hiyo boat. Sasa huo upepo unatumika kusukuma hiyo boat kwenda mpaka mahali pengine. Yaani kumaanisha kwamba upepo uko na nguvu zake. Mshaona upepo ukiwa na windmill, kuna zile vitu zinakaa kama zinazungushwa ndio ziweze kugenerate stima. Nataka nikuambie, kama wewe ni mtu wa rohoni, lazima ukuwe in a position kugenerate power. Ni wewe ni mtu uko na strength. Usiendage hivi kama mtu weakling, ni kama haujielewi, ni kama haujijui ya kwamba kuna kitu unaweza kufanya. Shida yetu ni kwamba tunaendaga tukionyesha watu wale wengine sisi ni kama wahitaji kama wao wengine. Very weak people. Yaani unatoka kwa 12 hours za worship kama hizi, lakini ukitoka huko bado unatoka ni kama mtu mwenye ameshindwa. Unaulizwa umekuwa kanisani usiku. Nasema wenyewe nilikuwa nimeenda kukaisha pastor, niliona pastor ataboeka. Nikasema oye, mnajua sasa ni kama tungeenda sasa, unajua tunakuwaga hiyo kanisa ina watu wengi sana. Sasa nikasema tu, unajua tena hata usingizi inapotea sana usiku. Nikasema nenda nipunguze punguze usiku huko. Sasa unakaa tena mtu mwingine weak. Waambie nilikuwa huko na nimekutana na Jehova, nimekutana na Bwana, maana mimi ni mtu ambaye ako na strength. So usitoke hapa bila nguvu, usitoke hapa bila uweza. Jina la Bwana litukuzwe. The other one is the wind carries speed. The wind carries what? Speed. Upepo unakuwaga na speed. Ukiona gari inaenda 100, kama matatu zingine zinatubebaga hapa, ukiona inaenda speed ya 100, karibu pigie polisi simu. Uambie hapana, polisi hapa kuna mtu anakimbiza gari sana. Zamani zile wakati wa Mololine walikuwa nakimbiaga sana gari Nissan ingeenda karibu 120. Kama ulikuwa na soda, ulikuwa naifunga polepole, biscuit unafunga hapo, gazeti unafunga, unaanza kujiconnect because hiyo speed inakwambia ni mara moja unaweza kujiconnect, ujikute uko huko kwingine, the other side. Sasa upepo tuliambiwa na wanasayansi ya kwamba upepo unaweza kwenda kiwango cha 500 kilometer per hour. Hiyo ni speed nusu ya ndege. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo upepo, na unasumbua hiyo keyboard sana, inaanza kuni distract sasa, inaanza kutoka ndani ya roho. Jina la Bwana litukuzwe. Sasa 500 meters, kilometers per hour ni kusema ni speed nusu ya ndege. Hivyo ni kumaanisha kwamba upepo huu unaweza kuwa unaenda kwa kasi sana. Mungu hajatu expect sisi kama watu wake, watu wa rohoni, watu ambao hawana nguvu, hawana mbio. Imagine watu wengine, I'm so sorry, kuna watu wengine walianza hapa mbio, wako hivi vile walivyo toka 2014, 2020 ulikuwa tu hivi. Speed yako ni mwendo wa konokono, polepole, hauendi. Kwa sababu nini? Jaribu uangalie kama kweli mimi kabisa ni mtu wa rohoni ama mimi ni mtu wa mwili, because mambo mengine yanafaa uoneshane speed ya rohoni. Kuwe kuna speed, kuna vitu zinafanyika.
Jina la Bwana litukuzwe. Lakini kukaaga hivi mpaka maombi hapa tukiambiwa kujeni mkesha, wewe ndio unataka kutime saa karibu saa mkesha inaishaga saa ngapi? Saa 9. Kwanza unakuja hapa mkesha saa 6. Ukifika saa 6 unalala masaa 2. Pale pastor anasema haleluya, unasema amen. Speed yako inakuwa kidogo sana. Alafu kuja hapa Sunday tuambie tuimbe hapo, nataka wakati yenye tunaimba, wakati wa kuomba, wakati wa kusikiza neno usikizi, wakati wa kufast unapiga kona. Tukisema hapa tu fast, speed yako ni kidogo sana. Naweza kusema pastor, kama wengine walinipigia simu wakaniuliza, pastor, kukula mkate ni mbaya kama snack, pastor? Kamwambia hapana, si mbaya, kula snack si mbaya. Akaendelea kidogo, pastor, na kauji ni kama juice. Sema okay. Saa ingine kama unafanya long fasting, ni long fasting, unaweza kutumia uji at least kikombe moja. Okay, pastor. Pastor, sasa mtu anaweza tumia ugali kama snack. Wewe unaona akifika siku ya 7 atakuwa amekula nini? Ina Bwana litukuzwe. The other thing is the wind is an agent of pollination. Sitaki kuwachosha sana, ndio unaona naenda kwa speed. Is an agent of pollination. Agent of pollination ni kusema kwamba upepo unaweza toa mbegu za maua hapa na inapeleka pande ile nyingine kwa maua nyingine. Ndio unakuta kwamba kama vile nyuki huwa anafanya, anatoa nectar hapa ama anabadilisha hapa, anapeleka hapa, maua zinakuwa za kala nyingi. Vivyo hivyo ndivyo upepo pia huwa unatumika kama agent of pollination. Na sisi watu wa rohoni tunatumikaga vivyo hivyo. Sisi ni maagenti wa kuzalisha. Mtu aseme amen. Kwa hivyo katika mji huu wetu sisi tutafanya nini? Tutazalisha katika jina la Yesu. The other one is that the wind determines the weather condition. Upepo huo unafanya nini? Unasababisha a weather condition kuchange mahali. Kama nini? Kama mvua. Kuna wakati tungekaa kwa shamba na tungekaa tukiangalia mahali mvua inatoka, na mama anatuambia mupende msipende, mutalima, mutalima mpaka muhakikishe hizo laini zimetokea. Na sisi tuliko na ndugu yetu na ndugu yangu tunaangalia mvua itakuja sana. Kwanza mvua ikianza kukuja inaanza kuwa na tone moja moja, tunaanza kujikunja, tunaanza kuchukua jembe, tunaanza kutokea. Mama anatuambia rudini hapa mara moja, hiyo haiendi. Na tulikuwa tunakasirika sana kwa sababu upepo ulikuwa unatufanyia ile kitu. Unajua unafanya nini? Upepo ulikuwa unasukuma mvua, inakataa kunyesha hapo penye tuko. Inaenda inanyesha kwingine, sisi tunacho kwa shamba tukilima. Na tulikuwa nataka kutokea kwa sababu tumechoka ama tuko walezi. Vivyo hivyo nao upepo unaweza kuwa kama vile unaweza kuwa affect a weather condition ya mahali kunyeshe, vivyo hivyo ndivyo na wewe unafaa kuaffect mahali. Hebu uliza mwenzako, umeaffect jinsi gani hapa vile umekaa? Ama wewe ni watu wale unakaaga hapa, watu wanaanza kusema kama huyu nani angekuwa hapa. Kwanza ukisema ati nimeanza mimi kuanzia next year ninaenda tauni ya Salama, hapa ndio nitakuwa naenda kufanyia kazi. Watu wasema hey, kiende huko haraka. Because hakuna impact unakuwaga na watu wanataka uende because hawasaidii kwa lolote. Jina la Bwana litukuzwe. Hawasaidii kwa lolote because you don't affect anything. Hakuna kitu yenye unaleta, hakuna kitu yenye unaleta kizuri. Sijui kama niwaambie, okay. The other one is the winnowing. Upepo huo unatumiwa, si hapa tunaonaga tukipepeta ni mpunga ama ni nini tunalimaga alafu tunapepeta na uteo, alafu upepo unatoa makapi ama unatoa ule uchafu. Hivyo hivyo Upepo nao huwa unatoa uchafu. Kama wewe ni mtu wa rohoni, Mungu anaweza kukusababisha, anaweza kukufanya msafi. Mungu anaweza kusababisha uondokewe na uchafu katika jina la Yesu Kristo. So what am I trying to say sasa? So when the wind of God, nitaongea tu mambo, nitakuonyesha tu mambo matatu alafu tuombe kama itaenda sana. Number one, Exodus 10:13. Hebu tuweke Exodus 10:13. Wakati upepo ulikuja siku ya Exodus 10:13, upepo huo ulileta judgment. Biblia inasema, so Moses stretched out his rod over the land of Egypt, and the Lord brought an east wind on the land on all that day, all that night, when it was morning. The east wind brought locusts. Kwa nini locusts zilikuja? Zilikuja kama judgment ya kudestroy kile ambacho kilikuwa kimepandwa kama mimea. So kuna uwezekano wakati Mungu alipoachilia upepo alisababisha kuwe na judgment in the land. Na hivyo hivyo ndivyo ninaamini siku ya leo. Even as we worship the Lord, let us trust the Lord that the Lord will bring the wind ambayo itajaji mambo yale yote ambayo yamekuwa yakitukalia, mambo yale yote ambayo yamekuwa yakitukunja. Yaani Mungu atadeal na chochote ambacho kimekuwa kituseta na kutufanya bure. God is going to bring a judgment. God is going to judge our enemies. God is going to judge everything that has stopped us on the way in the mighty name of Jesus Christ. That is the prophecy for this church, that God is going to bring an east wind. Anything that has been working against our life, God will judge it tonight. Even in your family, a judgment of those that has been troubling your family, God is going to cause them wakuonyeshe kisogo sasa katika jina la Yesu. Since then, Moses aliinua the rod, the locust, the east wind ikaleta the locust, wakadevour chakula cha Wamisri. Exodus 14:21. Exodus 14:21. Exodus 14:21 inasema namna gani? Then Moses stretched out hand over the sea, and the Lord caused the sea to do what? To go back by strong east wind all the night, and made the sea into a dry land, and the waters were divided. I want to tell you that when God did this, kulikuwa na vindication. Yaani Mungu aliwatengenezea na njia. Na vivyo hivyo, si tuachilie upepo wa Bwana uje leo. Na upepo wa Bwana unapokuja, oh my God, na pahali hakuna njia, watu wakapate njia. Si Mungu asababishe kipawa chako kipate njia. Si Mungu asababishe huduma yako ipate na njia. Si Mungu asababishe your family, your career ipate njia. Si Mungu asababishe sasa hili kanisa sasa lipate njia ya kufanya malipuko katika jina la Yesu Kristo. So when the strong east wind came, and that night the waters were divided, that means God vindicated his people. Wakapitia mahali ambapo, oh my God, wakati walipopita, jina la Bwana litukuzwe. Akafanya kukakuwa dry land, mahali ambapo walipitia na Mungu akafanya njia, watu wake wakavuka the other side. So I'm praying that when this wind shall come, because the wind will come, tuamini ya kwamba kuna watu Mungu ataanza kuwafanyia njia. Oh, mimi si mara moja nimekuta huo upepo wa Bwana unapovuma katika maisha yangu na unapovuma katika maisha yetu, ninahuwa ninaona kuna mabadiliko, because upepo unakuja kusongeza kitu kwa maisha yako. Na ninaamini leo kwa jina la Yesu kuna kitu kitasongezwa. Kuna familia ya mtu hapa itakuwa vindicated. Kuna pombe ya watu itasukumwa mbali katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. The other one is number what? Number three.
Numbers 11:31. Numbers 11:31. I want us to pray, sitaki tuchoke sana. Numbers 11:31 nasema, now again a wind went out from the Lord. Unasikia upepo unatoka kwa Mungu. Now the wind went out of the Lord, and it brought quail from the sea and left them fluttering near the camp, about a day's journey on this side and about a day journey on the other side, all around the camp, and about 2 cubits above the surface of the ground. What is this? What does this mean to us? Ya kwamba Mungu alifanya kuprovide kupitia the wind. He brought the quails. Hallelujah. Mungu atatumana na upepo. Wengine hapa watapatiwa, kuna vitu, kuna mambo Mungu ataleta kwa maisha yako. Kuna providence Mungu ataleta kwa maisha yako. Because the wind of the Lord will be blowing this way. The wind of the Lord is blowing in this church, and great things are going to happen in the mighty name of Jesus Christ. Let me read the last one so that we may pray. The other one is Ezekiel 37 and verses number 9. Ezekiel 37 number 9, you remember ni mahali kulikuwa na mifupa mikavu. So said, prophesy to the breath and son, and prophesy, son of man, and say to the breath, thus says the Lord, come from the four winds. Sinasikia hii sasa, hata nikurudia tu, lakini mnajua upepo ulikuja na ukafufua watu waliokuwa, maono ya watu waliokuwa wamekufa. Sasa mimi naamini maono ambayo imekufa. Oh, as we worship this morning, because sasa imefika morning, Jesus, oh my God, kuna watu wanarudiwa na uhai wao. Kuna watu walikuwa wanakufa, lakini upepo wa Bwana unavuma leo upande huu. Nasema hivi intentionally because there are people who God is going to cause waone utukufu wa Bwana, waone nguvu za Bwana. And this wind is going to blow. Na kuna watu leo wataondolewa hali ya kifo kwa maisha yao. Unashikaga pesa hauzi, hauoni kile unafanyia. Ndoa yako haishikani. Umekuwa ukitoka kwa hii nyumba mpaka kwa nyumba nyingine, haujielewi, vitu zinakaa kifo, biashara. Upepo wa Bwana unavuma usiku wa leo. Even as we worship, something good is going to happen. Life will be coming to you. And the last one and not the least, the Bible says in the book of Acts 8 and verses number 22. Acts 2 and verses number 2, yes. Acts 2 and verses number 2. Acts 2 and verse number 2, yeah, in Acts. Acts chapter 2 and verses number 2. This is about the gift. When the wind blew, and suddenly there came a sound from heaven as a rushing mighty wind, and it filled the whole house, and they were sitting. You remember the 72 people walikuwa wanangojea the Holy Spirit. The Bible says wakawa kuna vitu kama moto, miale ya moto ikawakalia. And I will remember wakati walikuja wote walipata kuwa na gift ya kuongea in tongue. Kwa hivyo Roho alisababisha, alishuka kwa aji kama upepo, na huo upepo ulikuwa umebeba uweza huo wa kubeba karama. Na leo si mmoja wetu, si hii kanisa itembee katika karama. Si wewe mtu wa Mungu utembee. Unajua mambo haya yote nimekuambia, kama wewe si mtu wa rohoni, kuna vitu hauwezi kujua, kuna vitu hauwezi kuelewa. Lakini ukiwa ni mtu wa kiroho na upepo huu uvume upande wako, kuna mambo itasongesha in your life. In the mighty name of Jesus Christ. I want us to pray, and I want us also to give thanks to the Lord. And I want us also to worship. Kwa sababu Mungu anatusaidia na anatuwezesha siku ya leo na asubuhi hii ya leo. Kama umekuwa ukimtazamia Bwana, because wakati the presence ya Mungu Inakuja kwa maisha yetu, haituachi tu hivyo. When the presence of the Lord comes, does not leave us like that. Because wakati tuna worship, it is God who comes to us. Tunaweza hata sisi tunataka kwenda mbele za Bwana kwa kuworship. Lakini you see, God dwells in the midst of his people. And I believe ya kwamba today is the day. Na Mungu atatusaidia katika jina la Yesu Kristo. Si tunaweza kuachilia upepo wa Mungu kama hayo mambo ambayo nimesema, na wewe kuwe mtu wa rohoni, kuwe na character ya the wind, ndio uweze kuaffect your world katika jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Sisi tutaanza kuabudu vile utasikia. Mimi sitaki kukulazimisha. Vile utasikia tukianza kuabudu, maybe the praise and worship watakuja watusaidie. Ukiwa hapo, kama utaketi, kama utasimama, kama utapiga magoti, kwa njia yote tukuwa naabudu, ujiwachilie tu kwa Mungu. Unajua wakati mwingine inahuzunisha ya kwamba kila kitu ni tukijiachilia, kila kitu ni kuelekezwa, kuelekezwa, mpaka kusifu Mungu, mpaka kushukuru. Imagine vile inachokesha. Oh, shukuru Mungu amekutendea mema, akiinua mikono yako Bwana amekutendea. Surely lazima nikukumbushe, nikukuuliza tu. Unajua ni vizuri tunapoendelea kumjua Mungu tuendelee tukimaliza udini. Kuna kitu inaitwa udini. Ama wewe unaona namna gani? Kuna kitu inaitwa dini. Na dini inaweza kukufunza kwamba lazima ukumbushwe vitu fulani. Unaona hiyo mikono yako miwili, unajua ndio tulikuwa tunatishagwa. Unaona hiyo mikono yako miwili, Mungu anaweza kuigonga moja, ndio ujue kwamba yeye ndiye anapatianaga. Jina la Bwana litukuzwe. But with a willing heart, because mtu wa Mungu, mimi napenda vile umekuja, napenda vile umejitolea usiku wa leo, lakini kwa nini urudi nyumbani kama mtu mwenye aliyelala baa? Yaani, kwa nini urudi nyumbani kama mtu mwenye yeyote tu alikuwa ametembea mahali fulani akawa na sleepover mahali fulani? Why don't you desire that you go with something new? Unaweza kujipush tu mahali kama usiku wa leo. Unajua kitu moja huwa kinashangaza. Wakati hata Mungu anataka kututembelea, ukweli ni kwamba Mungu anatembeleaga mioyo ambayo iko tayari. Sio kukutisha na kutisha, lakini nakuonea, yani nakuonea wivu kwa sababu natamani Mungu akutane na wewe kwa jina la Yesu. Kwa hivyo wakati tutakapokuwa tunaabudu, naweza taka tu willingly, kama unataka kusimama, simama tu. Just lift up your hands if you can. Simama, ongea maneno, mtu wa Mungu, na utaona kitu ambacho si cha tofauti, si cha kawaida katika maisha yako. Mpaka wakati nilipoamua katika maisha yangu, ndio nilianza kuona mambo yakiwa serious. Niliona watu kanisani wakitembelewa na Mungu, na nilikuwa nafikiria ni sisi tumeomba sana Mungu anakuja. Mpaka hata ningeona nikana kwamba tumefanya kazi nyingi sana. Lakini mpaka siku moja nikasikia ya kwamba Mungu anaweza tembelea watu si kwa ajili yako, lakini kwa sababu ya mtu mwingine. Tena sio kukutisha na kutisha, ni kukupenda na kupenda, kwa sababu umekuja mtu wa Mungu, umejitoa. Hizo dakika zingine zimebaki, tunaweza kuwa na kipindi kizuri cha kumwachilia tu Bwana. Najua miili imechoka, lakini tunaweza kumwambia Bwana hatutaki kusimia, tunataka kuendelea katika jina la Yesu. Hallelujah. Jina la Bwana litukuzwe. Father, we thank you. We give you glory.